Udugu umara maana yake kwamba sisi tena udugu ushamalizika, hatuna udugu na nyinyi hapa, sisi hatuna utani. Kipigo kipigo tu, kija wewe goli 4 5 usishangae, sio kanunua refari, mpira hiyo football inapigwa. Kwenye mitandao ya kijamii nikamkuta mama mmoja anazungumza kwamba Yanga acheni kununua marefari, hii yote kwa sababu ni kushindwa kuelewa kwamba Yanga ni timu ya aina gani. Unaiangalia ile vita la Burundi jinsi ilivyo na unaitizama na Yanga jinsi ilivyo. Yanga ni timu kubwa, hakuna mtu atakayepinga hilo. Kumi jana na tushawahi kuwapiga hapa timu kutoka nani, kutoka wapi huku Komoro, tushapiga goli 12 hapa, sio tushangaa kuwapiga goli 10. Kwa hiyo kimpira si tuko sawa sawa, na napenda kusifia vile uongozi wangu, naupa sifa yake kubwa tu kwa sababu wameiandaa timu vile inavyotakiwa, na nasema kwamba mwaka huu kama Yanga wote tukiacha malumbano ya kusema huyu Magoma huyu kiongozi, tukashikamana, basi Yanga anaweza kuchukua ubingwa wa kombe la Afrika. Kauli mbiu, maana ile kauli mbiu ya kwanza nilikuwa nimesema ubaya ubwela, Simba nao wameichukua hiyo hiyo. Sasa mimi siishiwi maneno hapa dukani. Kauli mbiu yetu udugu umara. Narudia tena, kauli mbiu yetu sisi Yanga Afrika, udugu umara.